Kuwa nimewarudilia tena watu wa wana wa Israeli. Nimetaka kushukuru Mungu kwa nyimbo ya namba 100. Ni nyimbo kila mara sehemu zote ambapo nilipo, ni nyimbo ambayo inakuwa kinanibariki sana. Ni nyimbo ambayo ni nyimbo ya Kifaransa, nyimbo inaitiwa Ville de Perles et de Lumière. Ni nyimbo inakuwa kinanibariki kwa sababu katika dunia hii tunapotizama vile jinsi wanadamu wanavyohukumu kitu, vile jinsi wanadamu wanavyotolea oda katika kitu fulani, tunakuwa tunaelewa ya kwamba ni mwanadamu. Lakini wakati ninapoimba hii nyimbo nasikia ya kwamba ce sera l'agneau lui-même. Ninaposikia hii nyimbo nasikia kinakuwa inanibariki sana, kwa sababu najiuliza ingelikuwa labda ni Trump mwenye ataweza kushimama pale vile mbele aseme mwe wa Kristo wa Amerika, mnasema kama ndio nilikuwa president wenu, amunyamini mimi ni mwanadamu tu, angaliki ni mwanadamu, lakini ce sera l'agneau lui-même.
Amen. Mm.
Wakati nasikia vile nasema ya l'agneau lui-même, yani pale mambo yote itakuwa ni utaratibu, kwa sababu hata hapa hivi wanapoimba hivi anasema là où l'amour de Dieu est clair, yani upendo sasa wa Mungu utakuwa unaangaza.
Mm.
Kile kiupendo kile chenye Daniel Kiria aliwezeka kuingia, alikuwa ameshashindwa, alikuwa ameshaambiwa Daniel Kiria hauko hata katika kitabu, hauko.
Mm. Amen. Amen.
Lakini sasa wakati aliposikiliza, aliposogea mbele, kile kiupendo cha Mungu kikaweza sasa kumwangazia kile kinuru.
Amen.
Agneau lui-même.
Mm.
Yeah, wakati nasema vile nasema Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Wandugu, tunaweza tukafikiria Mungu akisema aseme tutachaguaka mtu mmoja hapa duniani, labda watu wote watajilaumu, watasema sasa huyo mtu atakuwa ni nani? Hata nioneaka mie, huyo mtu atakuwa ni nani sasa? Huyo mtu atatoka wapi? Labda hata wakisema ndugu Branham atashimama pale, watu watasema ataonea watu wa Luteri, atatuonea si, ataonea watu fulani, lakini ce sera l'agneau lui-même.
Amen. Amen.
Ni kitu cha ajabu, ni kuweza kushukuru ndugu. Hakuna kitu kama vile hicho, kwa sababu wakati ambapo tunaposikia hata mtanisamee kidogo, wakati ambapo tunaposikia ile nyimbo ambayo inayoitwa Plus tard, plus tard nous comprendrons ce qu'il en est.
Mm.
Kwa muda kidogo tu tutaweza kuelewa.
Mm.
Ningilipenda tu hiyo nyimbo sitaimba, labda nitaweza tu, nitaomba ndugu aweze kutusaidia kutafsiri Kiswahili kidogo,